Leo April 17, 2019, ikiwa tunaelekea siku ya Ijumaa Kuu, siku ambayo Wakristo ulimwenguni wanakumbuka mateso ya Yesu Kristo aliyekuja duniani takriban miaka 2000 iliyopita. Ayo TV imeamua basi kuwaletea historia ya mtu ambaye ameigiza filamu ya Yesu inayofahamika kwa jina la Jesus, ambayo iliigizwa mnamo mwaka 1979 huko nchini Israel. Ayo TV imeamua kufanya hivi baada ya kuona ni kwa jinsi gani filamu hiyo imekuwa ikigusa maisha ya watu wengi kiasi kwamba baadhi ya watu wanasahau kwamba mtu aliyemo kwenye filamu hiyo ni mwigizaji tu na sio Yesu. Hata yeye amekiri kwamba wakati wa uigizaji alikuwa akisuluhisha mambo yaliyokuwa yakijitokeza yeye na waigizaji wenzake baada ya wao kusahau kwamba yeye si Yesu bali anaigiza tu. Karibu tuende pamoja kuifahamu historia yake. Brian Deacon ndiyo jina lake. Mwigizaji huyo ambaye ni Mwingereza aliyezaliwa mnamo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1949 huko Oxford nchini Uingereza, akiwa ni mtoto wa pili katika familia yao, baba yake akiwa ni fundi makenika na mama yake akiwa ni nesi. Ndoa yake ya kwanza na Rula Lenska ilivunjika, ambapo alizaa na mkewe huyo binti yao aitwaye Rara Deacon. Ndoa yake ya pili alioana na mwanamama Natalie Brook mnamo mwaka 1998, na inavyosemekana mpaka sasa wapo kwenye ndoa hiyo. Aliigiza filamu ya Yesu ambayo pia ilimfanya aokoke mara baada ya kuitazama akiwa na miaka 30, baada ya kupita kwenye mchujo mkali wa waigizaji zaidi ya 1000 ambao walifanyiwa mahojiano, huku 260 wakijaribishwa kuigiza, yaani screen test, kuona kwamba wanafaa, akiwa ni Mwingereza pekee kati ya waigizaji wa Israel walioingia kwenye usaili huo, akiwa chini ya kampuni iitwayo New Shakespeare's ambako alikuwa akifanya sanaa za majukwaani na uigizaji. Amesema kabla ya kuchaguliwa, mtihani wake wa kwanza ulikuwa kutoka kwa wakala wake aliyemvunja moyo kwa kumweleza hadharani kama yeye Brian atafaa kwenye kumwigiza Yesu, lakini anasema alifanikiwa. Baada ya hapo akawa na wakati mgumu kutoka kwa watu ambao kila mmoja alikuwa anajaribu kumweleza jinsi ambavyo anatakiwa kuigiza, sauti yake na mambo mengine, ingawa yeye alisema atatumia sauti yake na maelezo kutoka kwa mwongozaji. Amesema wiki tatu kabla hawajaanza kurekodi filamu hiyo, alisoma kitabu cha Luka Mtakatifu zaidi ya mara 20, kwa kuwa filamu hiyo imenukuliwa kutoka katika kitabu hicho, ambapo Brian amesema kusoma kwake kulimpa nguvu sana na moyo wa kuigiza filamu hiyo na kuweza kumfahamu vyema Yesu kuwa ni mtu wa aina gani. Katika miezi 7 waliochukua kuigiza filamu hiyo, Brian amesema walikuwa wanaigiza kwa masaa mengi kuanzia saa 10 za alfajiri mpaka mwisho wa siku, kiasi kwamba wakati mwingine aliwaambia wenzake kwamba wamsaidie, kwani amechoka sana na ajui kwamba angeweza kuigiza kwa siku hiyo. Lakini anasema alikuwa anashangazwa na nguvu za ajabu alizokuwa akizipata na kuendelea kuigiza, ingawa wakati huo anasema alikuwa ni Mkristo tena wa kanisa Katoliki. Alikuwa ana ulakini kuhusu mafundisho na huduma ya Yesu kwa ujumla. Siku moja wakati anaigiza, alikuwa anawaombea watu, mara mwanamke mmoja alishika mkono wake, kumbe alikuwa na mapepo. Alimwombea na mapepo yalimtoka mwanamama huyo. Siku nyingine waliokuwa wakiigiza kama wanafunzi wa Yesu wapatao 12 wakiwa ndani ya basi, walikuwa wamepanga kugoma kutokana na malipo waliokuwa wakiyapata. Cha ajabu, Brian anasema director alikuja kumwomba yeye Brian azungumze nao warejee kazini. Akashangaa akamwambia, mimi sio Yesu, mimi ni Brian Deacon. Akaamua kuzungumza nao.
Baada ya masaa 36 walikubali kurudi kuendelea na kazi. Amesema mtihani mwingine ni siku alipokuwa hotelini Tel Aviv, ghorofa ya 18 usiku, mara kukawa na moto hotelini hapo baada ya Mwingereza mmoja aliyekuwa akivuta sigara kusahau kuizima, hivyo kusababisha moto. Lakini anasema bahati nzuri hakuna aliyejeruhiwa, ila walifanya kazi siku inayofuata muda mrefu bila mwongozaji kujali kwamba hawakulala vyema usiku. Amesema siku hiyo waigizaji anayeitwa Tom Panela alianzisha mada kwa kusema moto uliokuwa umetokea ni hila za shetani na kusababisha mjadala wa muda mrefu ni vipi shetani anahusishwa kwenye suala hilo, lakini jibu likawa shetani hataki filamu hiyo irekodiwe, ndiyo maana analeta hila zake. Haikuwa kazi rahisi kurekodi filamu hiyo na pia si ujuzi wa kufurahia. Baada ya kumaliza kurekodi kwa takriban miezi 18, ilianza kuonyeshwa kwa baadhi ya watu, na ndipo hata yeye kwa mara ya kwanza akaona ni kwa jinsi gani filamu iliyo ilivyo na nguvu, ukweli na kugusa mioyo ya watu. Baada ya filamu hiyo, Brian anasema alirudi kuigiza majukwani na kwenye luninga, ambapo kwa miaka zaidi ya 30 sasa tangu kutoka kwa filamu ya Yesu alikuwa imeshatazamwa na watu zaidi ya bilioni 3 katika nchi 133 kwa takwimu za mwaka 2001. Zaidi ya watu milioni 117 waliamua kubadilisha maisha yao na kumpokea Yesu kisa filamu hiyo ambayo ilitengenezwa chini ya Campus Crusade for the Crusade, ambao kwa sasa wanaitwa Life Ministry, ambapo tayari imetafsiriwa kwa lugha zaidi ya 500 huku nyingine zaidi ya 200 zikiwa njiani kutafsiriwa. Brian anawaambia watu kwamba yeye ni mwigizaji tu na sio Yesu kama watu wengine, na kuwataka watu hao kujua hivyo, ambapo anasema ameendelea kupata barua mbalimbali za kumpongeza na kumshukuru kwa kazi nzuri aliyofanya kwenye filamu hiyo, ambapo kwa upande wake anasema anayo nakala ya filamu hiyo kwenye maktaba yake nyumbani kwao nchini Uingereza, ambapo kwa takriban miaka 20 filamu hiyo imekuwa ikitazamwa duniani kote na kubadilisha maisha ya watu. Kati ya filamu alizowahi kushiriki ni pamoja na AZ 2 Nuts ya mwaka 1985, The Feathered ya mwaka 1976 mpaka mwaka 1978 na tamthilia iitwayo Lile iliyoigizwa mwaka 1978 akitumia jina la Frank Miles. Huyo ndiye Brian Deacon, mwigizaji mkuu wa filamu ya Jesus iliyoigizwa mwaka 1979 huko nchini Israel. Mimi ni Pasco Mwakioma. Kwa msaada wa mtandao ndipo ambapo tumeipata makala hii nzuri tukiwa tunaelekea katika sikukuu ya Pasaka. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, Twitter na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Hakikisha una subscribe katika chaneli yetu ya YouTube ili usipitwe na mambo mazuri yote ambayo yanakuwa yanatufikia ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Nikutakie Pasaka njema, maisha mema.